Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Klabu bingwa leo tumekutana na Shetani wa Yanga. Mimi nikajua sasa utakuwa kwa Madiba Shetani, mambo vipi?
Mambo poa, sijabahatika kwenda kwa ajili ya passport, lakini nashukuru wenzangu akina Kindoki nini wameenda kutuwakilisha da Yanga Africa. Tuna imani na kikosi chetu. Sisi hatujamaliza nyota, wao walimaliza, imaanisha nyota inamaanisha Pacome. Tuna imani na Yanga kubwa. Kwa kifupi, tunaenda kupata matokeo. Wana Yanga tunapata matokeo, tunampiga Mamelodi atake asitake. Hii ni Yanga, Yanga kubwa, timu kubwa duniani yenye mashabiki wengi, lakini usajili wingi haina mashabiki, sio timu kubwa. Mfano Azam ana usajili mkubwa, lakini ana washabiki, timu ndogo. Yanga ina washabiki bilioni na mabilioni, kwa hiyo ni kubwa, hata kama huyo unacheza bure, uko kwenye kukubwa. Nataka niwaambie Mamelodi Sundowns hamna cheni. Saa 3 ikifika Yanga pale inapata ubingwa, yaani Mamelodi hataki asitake, anabomolewa tu.
Shetani, unafikiri Pacome na Aucho wataenda kubadilisha mchezo hapo baadaye majira ya saa 3 kwa saa za Afrika?
Wachezaji wa Yanga wote ni wakubwa, lakini Pacome na Aucho ni nyota zaidi pale kati, huwezi ukapenya. Ile mshambuliaji wa kwangu ile lazima apige. Yaani kwa kifupi nina uhakika 100% Pacome anaweka, Zouzoua anaweka, yaani hiyo ni lazima. Na pale kati apiti mtu pale kuna
Wanasema ndo kwanza gemu inaanza upya, maana mlishindwa kupata hata goli moja ukiwa nyumbani. Unafikiri Mamelodi Sundowns na pamoja na rekodi alizokuwa nazo uwanja wa nyumbani anaweza kujizuia kwa muda mrefu, maanake kwa maana kuto kufungwa? Wewe unaenda kutoboa kweli?
Mpira sasa hivi umebadilika, masuala ya nje ndani hamna. Tukiangalia kocha wa Mamelodi Sundowns yale kuja akajimaliza. Sasa kama umeenda baa umetoa 50,000, lakini Yanga sijajimaliza. Mimi nimecheza kikosi ambacho nilikuwa sijakamilika, nilikuwa na viraka. Naangalia kwamba leo wote wapo majina wote wamekaa sawa. Kwa hiyo nina imani kwamba mimi kwa kuwa sijajimaliza, yeye kajimaliza, pale naenda kupata matokeo. Yanga kubwa, Yanga ni baba lao, Yanga Afrika. Unaposema da Yanga Afrika, ina maana sasa hivi tuseme Yanga Afrika. Yaani hiyo ni lazima. Ndio maana wakisheni wana Yanga wote mnaponiona, mwe na uhakika wa mechi yetu. Kombe la klabu bingwa mwaka huu nalibeba na nileta hapa Jangwani. Yaani hiyo ni lazima.
Klabu bingwa wewe mbele ya Mamelodi unaingia nusu fainali.
Nakwambia Yanga kubwa. Mamelodi ana nini? Mamelodi nani?
Ni bingwa mtetezi wa mashindano ya AFL.
Ni ile sisi tumeanza sasa hivi huko kuendelea, haya mambo ya nyuma achana nayo. Sisi tunambomoa mtu yoyote atakayejitokeza mbele ya engineer KGM. Tuko sawa, tuna miela. Wewe unataka kuongelea nini Yanga? Yanga sasa hivi la, yaani nakwambieni ukweli. Kombe la klabu bingwa sipolibeba mwaka huu, nalibeba mwaka kesho.
Ndio.
Na pia mwaka huu naenda mpaka fainali. Mimi naitwa mafainali fainali kuna maroborobo.
Bwana Sultani naye pia yuko kule Cairo Misri. Unafikiri vipi, unamtakia kila la heri au bado uzalendo huwezi?
Mimi nampenda sana Simba apite. Napenda sana apite kwenye nini? Kwa kuwa ni uzalendo. Ila tukirudi upande wa pili, Simba tatizo, mimi nataka niwaambieni ukweli. Wanaogangania wale wachezaji, waangalie, wasiangalie majina, wasajili watoto. Mfano kama Aziz Ki na miaka 15, Aucho na miaka 15, Aucho na miaka
Ana miaka mingapi? Wewe mwanao huyo. Sawa.
mimi uzalendo ni kweli, Simba napenda hivi. Lakini sasa Simba inailisha Tanzania. Simba inabidi sajili, inabidi serikali iite Simba iwapiga viboko na faini fukuze. Tanzania itake itumie Simba na Yanga kutangaza nchi. Sasa Simba wasiposajili wakaacha utoto, watakuja kubomolewa mpaka na Kandondo Cup. Sasa wao wanachukua chama kionyesha na timu ya Azam. Ana nani? Miquissone, nani? Angalia Miquissone.
Ndio.
Anatolewa kule bado na sajili wa Yanga.
Wanasema ndio timu zake zile hizo.
Miquissone yule sasa hivi ndio kwenda kuchezea Singida. Sio kuchezea timu kubwa kama nani Simba. Simba ina jina kubwa lakini uchezaji wao ni mdogo. Kwa kifupi mimi namuombeeni mtani apambane vyovyote vile, angalau arudishe goli afe kiume. Pale Cairo, niweke hadi Cairo amtoe. Inawezekana, lakini asilimia ni kidogo kidogo. Simba inabidi apambane, au atoke hapa kwanza sasa hivi, au atumiwe mafuta, waende wakakanyaga mafuta bulldozer Mwaposa, watoe ile mapepo.
Ndio atatoka.
Cairo, mimi nataka Cairo apigwe, lakini hiyo Firauni mango kajipanga kile kisiki kile cha yani kile wakikibomoa ni Yanga.
Haya.
Yanga anaweza akakibomoa, lakini Simba mpaka sajili upya vitoto kidogo kidogo, miaka hizi ndio atakuja kumpiga Cairo.
Ndio.
Lakini kwa sasa Simba ajipange, klabu bingwa sasa hivi atakuwa ni robo robo. Sasa anataka angalie da Yanga Afrika tunakofikia sasa.
Umemuona Mayele lakini kaenda kuwatembelea watani kule.
Ameenda kuwatembelea Mayele, lakini Mayele nampa salamu. Mpira uliokuja nao da Yanga Afrika sio mpira huu. Mpira sasa hivi wa Mayele umeshafika, alikuja na miaka 22.
Hivi sio na miaka 30 na ngapi, kashaisha. Akija atakuwa kama Miquissone. Mpira yani Mayele kazi yake ilishia Yanga. Kwa kifupi kazi yake ilishia.
Yeah.
Yani Mayele akija Simba akinifunga, naenda kuja viwanja vyangu na mbuzi.
Hao ndio majini yale, ndio maana uliambiwa unatumika kutuma.
Ana majini yule aliandika kisaikolojia.
Lakini ulihusishwa kwenye lile.
No, Yanga sisi tuna swali, tunajenga mikanisa, tunamuomba Mungu. Huyo Mayele akifunga, akija Simba akifunga Yanga, nampa mke wangu mimi natembea naye.
Eh? Una mke kwani shida?
Nawaambia hivi, Feitoto tena akirudia kunifunga, nampa mke wangu kila tena nifunga aliyotoka Simba, mke wangu amchukue bila kinga.
Eh?
Sio tusi lakini.
Wewe. Una mke kwanza?
Mimi na wake wawili.
Sio kaweka ahadi afu una eh?
Nina wake wawili na nawapenda.
We.
Na mke wangu ana mimba mwingine. Mayele akija kinifunga au Feitoto akirudia kunifunga, naongea kama Baba Rabiat, mke wangu atumie bila kinga, sio tusi.
Eh. Ndio. Ndio.
Na leo hii Mamelodi Sundowns nisipompiga naweka haki. Mungu wangu, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ahadi gani tuambie?
Mamelodi Sundowns nisipoingia nusu mimi Baba Rabiat, naomba mashabiki wa Simba wale wenye kadi wanaopenda Simba kuliko wazazi wake, wataponiona Tanzania wanikamate kwa nguvu, waende wakanunue nazi wanipasulie kichwani, na serikali isiingilie kichwani.
Ukupasulia nazi kichwani. Wanakusikia?
Nisipompiga Mamelodi, nisipoingia nusu, mimi nakaa pale Tabata Mawenzi, waje pale na nazi, kila mshabiki wa Simba huku na Jamhuri isiingilie.
Eh. Eh.
Kama siingii nusu fainali naingia.
Eh? Mtani unamwona anaenda kuingia au anataka kupindua meza kule.
Simba napenda ingie kwa kuwa Jamhuri ya Muungano inapambania timu zote ngapi? Simba ni timu kubwa, ina jina kubwa, lakini nyuma. Kwa sasa hivi wachezaji ndio wameishaisha. Simba ni kama Mr Nice. Mr Nice ana jina kubwa, lakini uimbaji wake mdogo. Simba mpaka sajili upya, atie hela wachange wakuli. Simba akimtoa nani Kanuti, akafukuza Chama huyo anaomng'ang'ania Saido, akasajili nani?
Eh. We, kiungo wa timu yule. Cha.
Chama ndani ya uwanja kwa Mkapa ndio anapaweza, lakini nje ya kwa Mkapa paweza. Angalia leo atachokifanya kule. Oh, huyo. Oh, huyo. Oh, yani nakwambia hivi, Simba akimuita injinia akampigia magoti akamlamba kisigino, injinia, hebu niambie unapita wapi? Injinia akimwambia pita hivi, pita hivi. Simba anachukua kikombe cha klabu bingwa, lakini mimi kishachukua mara tatu. Simba ni kubwa, sikatai, ina jina kubwa, ila uchezaji wake ni mdogo.
Na ina rekodi nzuri.
Simba ni kama Saida Karoli. Saida Karoli ana jina kubwa, kila yaimba yasikiki, lakini na nyuma ilikuwa nasikika. Hilo ndio Yanga Afrika, timu kubwa, hata haja Real Madrid, Arsenal, Manchester.
We, Real Madrid.
Yanga inafunga. Unawajua kandondoka
We, unafahamu vizuri au unasema wapi hapo?
nani? Mimi nakwambia hata malaika wakishuka wakavaa jezi Yanga inafunga.
Madrid. Au Madrid wa Magomeni? Eh.
Yanga nakwambia tukiingia 10, tukiingia watano, Simba kaingia 20, tunafunga. Unamjua Diarra? Diarra anataka mpaka radi. Hii ndio Yanga dada.
Anataka mpaka nini?
Radi.
Eh?
Radi inadakwa. Hivi unajua Yanga vizuri?
Unamfahamu William lakini golikipa wa Mamelodi Sundowns.
Yule alibahatisha tu, yeye ana bahati, yani yeye ana bahati bahati.
Alikuwa wanasema Yanga leo mkisubiri dakika za jioni mwende matuta mmekwisha.
Lakini nani kwenye matuta?
Eh.
Nakwambia tukiingia matuta, Diarra anapangua hizi 4. Kale kakiwa kama Mamelodi Sundowns akaweza kufikia Diarra.
Alipangua AFCON, mashindano ya AFCON penalty hiyo.
Hiyo ni bahati.
Eh.
Hiyo ni kama bahati. Alibahatisha. Kipa la Afrika ni Diarra, ana panki, anataka kwa hivi.
Umesahau anapakoma.
Pacome mwana, Pacome yule Zouzoua yule. Yaani yule Zouzoua ana uwezo wa kuingia peke yake uwanjani afu kaingiza kikosi akafunga. Hiyo ni comedy kidogo. Ila anasema kwanza uongozi wa serikali wa Tanzania unapambania nchi. Mimi namwombeeni mtani akaze, apambane, asuru angalau aingie nusu. Yanga ishaombewa, Yanga lazima ingie. Kwa kifupi, timu zote mbili tunashukuru serikali ya Jamhuri tangu 35 36 tumeingia wote wawili tuipambanie nchi. Ila nataka nimwambie Mo Dewji pale ana wapigaji, wapigaji awatoe pale, wana njaa, afukuze wote, aanze upya. Akikangania wale wapigaji timu yake haitaenda mbele. Haya, kaweka bilioni 1 Simba akishinda, unafikiri ataishinda? Mimi nataka niwaambieni ukweli, Mo akiweka watu ambao sio wapigaji, Simba ikisimama wakaanza kwenda kusajili wachezaji wazuri wazuri, mbona Simba tunaanza kuikopa. Ila kwa sasa hivi hata Kagera anajisaidia, akija Geita anajisaidia.
Eh.
Sasa subiri mzunguko wa Azam.
Akija Mbangula anajisevia.
Simba mpaka hajachukua ubingwa, labda Mwijaku awe mwanamke.
Eh?
Mwijaku akiwa mwanamke, Simba atachukua ubingwa wa humu ndani.
Eh. Ubingwa gani sasa? Wa NBC Premier League.
Lakini Mwijaku likikaa kuwa mwanaume, Mwenyezi Mungu naomba Chama awe na umbo kama JB.
Eh.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Siku Yanga mpaka Simba mpaka hajachukua ubingwa humu ndani. Siku hiyo hiyo Wema Sepetu akipata mimba akajifungua.
Shetani, kuna maswali hapo. Hivi kweli Simba hana striker?
Seka naye wapi, amtoe wapi? Wale tu kaokota.
Kwa hiyo wale hawapo pale,
Wale kaokota okota kaweka hapo. Mimi nilikuwa natakaje aje avunje mkataba kwa Yanga tumpe Gwede amsaidie. Hii tumpe Gwede.
Kwa hiyo Gwede unataka kusema pate na kupiga.
Mguu mmoja wa Gwede sasa na kikosi chote cha Simba. Sasa tukimpa pale Gwede kidogo atajitahidi. Ana striker, yani mchezaji Simba ni huyu Kibu Dennis. Na huyu Kibu Dennis naomba Mwenyezi Mungu avunjike mguu. Asiwepo kabisa, ni hata akiparalyze sawa. Ile tarehe 16 ananiweka mimi. Ilumia ile tarehe 16 ile. Lakini anyway hata nifunga tena. Naongea kama Baba Rabi ati. GSM. GSM engineer. Oh. Yaani Yanga raha sana. Nakwambia hivi. Unaijua kausha damu. Kila Mtanzania najua na mtu wake na mpenzi wake. Lakini huwezi kukaa mwaka atakuuzi. Lakini ndio Yanga Africa tuuzi tu Yanga. Mwaka tunadaiwa makausha damu, tunadaiwa mikopo mariba.
Naona kopa.
Na sisi tunakopa. Hela
Mimi nazoea wanawake wanakausha damu.
Hata ile 50,000 kuchukua mtoto wa kike uende nayo kale bia hatuna. Sasa yakuja kutufurahisha Yanga kwenye TV go inaweka oh, maana unaiona wede unafurahi unasahau madeni. Hadi sisi mabachara tunasahau. Yanga raha, Yanga utamu. Yaani Yanga ni hata usipokuwa na hela utaishi mjini tu hapa kwa kuiwaza Yanga. Hii ndio Yanga.
Wanasema Mamelodi Sundowns inawezekana akaweka rekodi kubwa sana kupitia kwa Young Africans kwenda kucheza tena fainali kama ilivyocheza 2016.
Mamelodi atapitia rekodi kwa wengine. Mimi nachukua kikombe kwanza, Mamelodi anasubiri, namweka eda. Mamelodi hawezi mimi akanitoa akaingia nusu finali. Mpira saa 3 usiku niweke hadi. Mamelodi Sundowns akinifunga niweke hadi ya pili. J. Mamelodi Sundowns akinifunga Mamelodi Sundowns akaingia nusu. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mashine isubiri kuikata. Hawakuikata.
Wewe watakukata kweli?
Kwani tena wanefoi kabisa watoe na serikali isiingilie.
Watu wenzako watafanyaje?
Nakwambia hivi, yule dada aliyoingiza Kamina yule waliiacha walisamehe.
Wanawake wawili wewe.
Mamelodi akiingia nusu, naomba chukue kichwa king'oe, wachukue mashine waikate, wafute kabisa, wapasue kabisa. Kama leo mimi niingie nusu, hata uwezo wa kunifunga. Hii au washabiki wa Simba wataponiona wanitoboe sikio waniweke hereni. Kwa serikali isiingilie. Naingia nusu.
Neno moja kwa Engineer Hersi pamoja na kocha Gamondi.
Anasema engineer, Mungu ambariki, ampe maisha mazuri. Pia na Ahmed Ally kafanya japo ni mpinzani na nani wamefanya mambo mazuri, ila naomba Mwenyezi Mungu timu zote mbili ziingie, japo mmoja kidogo haijasajili, zote ziingie, tuchukue kombe la klabu bingwa, tupambane, tukutane Simba na Yanga. Naomba ila na uhakika miaka 4 haitapita Tanzania hapa litakuja kombe la klabu bingwa, iwe Simba iwe Yanga litakuja. Hapo sasa nimeongea kizalendo zaidi.
Kweli nimeona uonyesha sasa ni uzalendo.
Hapo huo ni uzalendo, lakini Simba anyway, sitaki kuongea mengi.
Wanasema uache kusema majini basi kwa Mayele siku hizi anakosa namba.
Mayele kilichomkuta yeye baada ya kufeli aliharibika kisaikolojia. Kwa Mayele atafutiwe madaktari wa kumtibu akili. Injinia amejenga msikiti, kila siku anaswali. Ally Kamwe ni mtu wa kwenda msikitini na kuswali kafunga. Yanga tujui uchawi, sisi ni watu wa Mungu. Wamemloga upiramidi wenyewe huko, wamemloga wao, asijue boli masiteka wenzake. Yanga wameniroga, Yanga wameniroga. Sisi ni watu wa Mungu, tunaswali. Jiangalie injinia kila siku swadaka swadaka, mpaka hela zote zimeisha. Ukija ukaangalia nani Ally Kamwe anaswali kuliko Habiba akaliswadiki. Yaani sisi Yanga ni watu wa Mungu kabisa, kila siku tunamuomba Mungu, uchawi wapi na wapi. Mayele atafute madaktari waende wakamtibu akili zake waziweke sawa. Mpaka leo karibika kisaikolojia. Sisi Yanga tunatujua, ila Simba kidogo wanaelewa. Eti yo nikitaka kufunga goli namuona mzee Mpili. Huo uongo, mzee Mpili ni mtu wa Mungu, ana bonge la sijida. Utafikiri kachukua mkaa kafanya hivi. Sisi watu wa Mungu Yanga.
Kumbe watu wa Mungu hawarogi.
Sisi haturogi, sisi tunafanya hivi tu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba kuanzia leo Mayele yale mapepo aliyorogwa yamtoke kwa dua za Mungu, aende kwa bulldozer akakanyage mashine.
Okay, shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia. Inaitwa TV gani?
Samia Love TV.
Rudia tena.
Samia Love TV.
Ni TV kubwa, TV nzuri na kibali cha Mungu, ukifuatilia unapata mazuri. Mwenyezi Mungu Bwana, unaomba Rihanna anaangalia hii TV, Beyonce anaangalia hii TV, Jay-Z anaangalia TV, mpaka marehemu Kanumba yuko kaburini anaiangalia ka comedy kidogo lakini.
Shukrani sana.
Haya.
Bwana, huyu ndo shetani wa Yanga, tumekuta maeneo fulani hivi kama unavyomuona yeye anasema enda kumchinja mtu hapo baadaye majira ya saa 3 saa za Afrika. Mimi Cosmo Constantino Sports Radio, lakini kamera naitwa
William, ukweli ndio ibilisi.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.